Zaidi ya siku 5 zilizopita, wananchi wanaoishi hapa mkoani Arusha wamekumbana na athari mbalimbali ikiwemo mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha katika maeneo mbalimbali. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika katika eneo hili la Kisongo, ambapo hapa ni miongoni mwa eneo ambalo lilikumbwa na mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha na kuweza kusababisha watu kushindwa kulala ndani, lakini pia maji kuingia kwenye nyumba za watu pamoja na kusababisha hasara ya vitu mbalimbali.
Kweli tunamshukuru Mungu tuko sawa sawa, lakini hapa tuko kwenye, sijui nisemeje, lakini tuko kwenye hali mbaya kwa sababu hatuna barabara. Kama inavyoonekana hapa barabara zetu hazipitiki, kiasi ambacho tunapata hofu kwamba ikitokea dharura ya ugonjwa au dharura ya moto au jambo lolote linalohitaji msaada wa haraka, kwetu itakuwa tabu sana kupata kutokana na barabara zilivyo hapa. Limekwama tangu jana. Limekwama tangu jana na limeshindikana kutoka hapa. Kwa sababu hapa ilipokwama ndio maeneo ambayo kuna korongo kubwa. Kwa kweli tulikuwa tunahitaji msaada kwa sababu hii barabara ni barabara kubwa na ni kiungo kutoka kijiji chetu kuelekea Ngaramtoni ya juu. Na hii barabara iko chini ya TARURA ambao mara nyingi wanairekebisha, lakini pia na nabii mkuu anaishughulikia pia kuirekebisha. Ndio.
Naitwa Paul Kisioki. Hapa tunakutana na athari kubwa ya hii njia imeharibika sana, na TARURA sijui wanafanya nini kwa sababu hawatusaidii kulingana na barabara hii inatutesa sana. Haswa sisi tunaofanya kazi ya bodaboda ambayo ni machinga, tunateseka sana kuwabeba abiria. Unaona kama nilivyofanya hapa, nimewashusha abiria kwa sababu hapa hapapitiki, tupite kwa shida. Kwa hilo sasa siwezi kulibainisha imekuwaje, kwa sababu hilo na mimi nilisikiaga kwamba alishajitoa ili kutengeneza ili Mheshimiwa mkuu, nabii mkuu alishajitolea kutengeneza ili barabara, lakini tulisikia tetesi kwamba kuna watu walikataa ya waweke lami, lakini kwa sasa sijajua vizuri imekaaje, wamwachie ili aweze kututengenezea ili barabara.
Bika.
Makazi hapa yameharibika kabisa, wananchi wanateseka kutoa maji ndani, wengi sana wanateseka kulingana na maji yaliyoingia kwenye makazi yao sana, na yanayosababisha haya ni maji ambayo hayajatengenezewa mitaro, kwa sababu hii maji ingetengenezewa kwenye mitaro yake, nafikiri barabara isingeharibika. Ili nimeona mimi kutoka jana jioni.